Apparently huyu ndo the final boss. This woman was trending. This
Hapo mkafikiria ni ati wamezungusa mwili, wamenona, wamevaa, wameng'ala, mkawapatia heshima mkitusengenya sengenya huko. Vizuri, mimi TikTok nanunuanga bando ya mbao.
Ah.
Na iwatch hiyo TikTok, mwenye anachongoa mama yake namuona, mwenye wanatusiana makuma kuma naziona, wenye wanaongea mbaya mbaya wote nawaona. Mumeona kwangu? Ni hapa ndio kuna kama jokoni. Unaona guys? Shika video vizuri.
So Mama Fulu, unakumbuka Fulu ule mwenye alikuwa kwa live ya Kibe, then people contributed some money for her, then kuna time hapa ka unite wase Telegram and whatever happened back then, I don't know what happened, but yeah, she's kind of famous. Akona like 100K people following her on TikTok. Then this is her mother, and he was saying some things, but I missed watch hii video yote. I did not watch the whole video because I was like, what else is there?
Hiki kitu alinunulia kutoka Mombasa. Shika video. Baada anasema mama aliwe ako maisha. Shika video. Na wewe unaongea hapa ndio hii. Ama leso. Shika video. Hapa ndio kwangu guys. Mahali ya Kibe fulufulu kwa kwao ni hapa. Na juzi tukivurugana na yeye, hata siti kuvurugana, nilimuuliza Farida mali ya Kibe.
Ayo itwa Farida kumbe. Ah, Farida. Mamake Farida bana, mbona uleta shida jameni huko kwenye mtandao?
Warafiki zako wenye unapelekanga outing, unawanunulia pombe. Ni vijana within hapa mahali naishi. Wanakuja wananielezea mara kwa mara. Hii ni time zitufiri. Wakiniambia msichana wako alitushafua ba fulani inaitwa Kifaru. Mtoto wangu. Kwa nini unafanya hiyo yote na mimi nanyeshewa? Hiyo tu ndiye akafula akaenda kama amebeba mdomo. Msichana wangu mimi nanyeshewa mali nalala. Tafadhali. Lakini wewe unaenda unachafulia watu meza mpaka asubuhi. Kumuelezea hiyo, alitoka hapo kama anarukaruka akienda kwake sasa ndiye atuweke kwa platform. Na hii mambo ya kusuguanga mambo
Why does he sound kama Mganda? Mbona madhe ana sound kama Mganda? Is she from Uganda?
ya family kila siku unaunyeka kwa TikTok. Uko na akili? Wangapi
Hiyo family. Huyu madhe ni Mganda, si ndio? Is she from Uganda? Mama Farida, are you from Uganda?
wako kwa TikTok hapo hawajawahi anika mafamilia zao? Unafikiria wote wanatoshana? Ama hao wana mashida? Mtu ashinde ukiweka mama yake hapo, anaongea stori za mama yake, kwa kazi yake ni kuongea mastori za dada yake, vile wanaishi na vile anawasaidia, anaongea mpaka ile unga moja alitunulia supermarket. Mimi nikianza kuhesabu yenye alikula, nitamaliza.
Tunajua hiyo trick. Hiyo trick wazazi wote hutumia. Ukikopesha mzazi do, ukienda kuitisha ati yo mimi nakuitishanga do, umekula pa chakula yangu, umenyonya matiti yangu. Mama they, I don't know.
Kizungu hiyo yenye anaongea, nilimzaa nayo pale Fatuma Mbasista Langatalongai. Muulize. Na nyinyi wenye comment vitu vya ujinga hapo nawaona.
Comment section, you have been warned.
Hamuna akili na hamuna akili na hamuna akili. Mtafuteni issue ni nini?
Issue.
Kama mama yako hawezi kaa chini akakuelezea, mtoto wangu, mbona unafanya hivi na hivi? Ukimuuliza kidogo ataruka sasa aanze kuanika kwa TikTok. Juu anatafuta followers wajae. Familia yake ndio followers. Kwani wana TikTok wengine hawana familia?
Allah.
Mbona sijawahi sikia akiwanika kwa TikTok? Wakianika mama zao, wakianika uji yao, wakianika ujinga yao. Mumeona mali naishi. Mumeona? Yanaongea, anajisifu, anajigamba.
Man, I don't know what to say, man. She sounds so bitter. Why is she so bitter like that? Because tuseme kama demu ako na 20 years, mzazi ako na 40 years, si ndio? Tuseme kama alimzaa around that time. Whichever difference ya miaka yenye wako nayo ilikuwa head start ya mzazi. Mzazi alikuwa na hiyo head start. Kitu ya kwanza, The reason why ulimwambia story ya ati mbona unachafua wenzako na mimi hapa nanyeshewa, then akafura akaamka akatoka. Okay, if I try to get into her head, like nione kenye alikuwa anafikiria ni ile design ya look at your life, angalia vile umeishi, vile unaishi. Evidently inaonyesha you guys have been living poorly, like mko kwa poverty, si ndio? And mimi nime grow up kwa hiyo environment kaa hizo nazijua, like I know, I understand. Kuna resentment yenye mtu yeye anakuanga nayo yenye in African homes huwezi express. Kuna resentment tu yenye anakuwa nayo towards the parent because akiona vile wale wengine wanaishi fiti na yeye anaishi hivi, kuna resentment, mbona mimi, mbona wazazi wangu hawako work hard, mbona wazazi wangu hawana hiyo and hiyo. Ukiwa mtoi unakuwa na hako ka feeling. Though ukishafikisha 18 kuna ufala nyingine inabidi uache kama hizo za kuwa na resentment na nini nini. But wewe kupea huyu mtoi kitu yoyote. African parents, like let's talk man. Wewe kupea mtoi kitu yoyote, si ndio? You did not give the child anything. You are not leaving the child with anything. You did not give the child anything, even a foundation. The child has grown up. Ameingia kwa ile age yenye anaweza make a little money for herself. Shouldn't you be proud of her? Instead of looking down na kusema hata kale kaunga ulitunulia kwa supa, hata kiti yenye alinunulia kutoka Mombasa ndo hii, hata tawela alisema ninunulia ndo hii. Like, why don't you just appreciate? Man, me, that's why I love my mom, because ananga hiyo shit, and she knows she can't pull such cards on me. Because mi kwa msee mreal, I'm Jao Realer, man. Mi huwa si sugarcoat. Mimi nda ikwe mzazi, ikwe shosho, ikwe guka, ikwe ancestors, nakuangalia hivi direct kwa macho na nikwambie hiyo ufala peleka huko, because tumeishi kwa hiyo hardship, tumelelewa na hardship, and one thing that hardship does to you, makes you grow pair of balls very early. At a young age, like ile age yenye watu wakitaka switi, there's someone, there's an uncle, there's a mother, there's a father who gives you money to go buy sweets. Sisi tulikuwa tukitaka switi ama chips ama anything, if you want to eat anything, you work. Unaenda uchote majirani maji wakupe 20 bob. Ufanye like lazima ungeshughulika, ucheze chocks, mzungu show, simbi, ucheze karata, like you used to do all those things. Then you make a small money, you go eat what you want, ama you go spend it on what you want. You get? Kitu ya kwanza, Fulu kuna resentment yenye bado inamsumbua, like haja heal na haja go past that stage ya kukubali, like hey, this parent like and fail. So my point is, even if it's your parent, generosity itakuwa na limits. Huwezi beba mzazi pia sana, especially if you're looking like unajaribu kujijenga, kuangalia mzazi sana pia. Okay, kuna wase wenye they give in all, but pia inalingana na which kind of bond na relationship yenye uko nayo na mtoto wako. You will fail to form a relationship with your kid, eh? Ukifail kuform relationship with your kid at a young age, and I grow up na resentment, and when she's old enough, she doesn't feel pity for you when you're suffering. Sijui kama una get. You need to start forming relationship na watoto wenyu. African parents, please, you need to start forming relationship na watoto wenyu. Ndio ni mtoto wako, you are related by blood, but do you have a relationship? Are you guys mko, can you, kama mimi like beshte yako akipass itakuuma and you will feel pain and you will cry, but if someone else pass mwenye mlikuwa mnagoteananga tu, hujuangi much about him, utasema tu ah, hey, ni mbaya. You get? Jua mko connected. So parents na watoto wao pia, they lack that connection. They lack that connection. Unaget? Hiyo connection hakuna, hiyo sympathy yenye unataka Fulu asikie hakuna, because hamna relationship. Mumekuwa mkiexist in the same space, but relationship, there is no relationship.
Mumeona mahali mimi naishi kama mzazi, atanipatia mazuri kama niko kaburini?
Mumuulize.
Bana, she doesn't own you.
Nikishaanguka nikufe, ndiye atanunua sanduku ya 150,000. Lakini ikiwa waya, amewahi nipatia hata 150,000 kwa mkono yangu. Kama si bwana yake alinipatia 40,000 na 40,000 hata sijui nilizikula namna gani.
Eh.
Na hiyo akaona amenijengea gorofa na 40K Kenya money, si dola. Akachukua dola bwana akamjazia dola kibeti mzima. Juu ya ujinga yake akaona msichana ananga akili, badala asaidie mama yake, hizo dola zilikuwa zinashinda kwa kibeti. Si bwana alichukua dola akazirudisha kwa mfuko, akalipanda nazo ndege akaenda nazo Amerika, akarudi nazo Amerika kusudi asaidie mama yake. Naongea uongo? Nikienda kuongea mimi ni mbaya. Umeweka dola, pesa Kenya money zimejaa kwa simu. Unatembea na simu mbili, 150 simu moja, 150 simu nyingine, unaonyesha watu, unajigamba, unajisifu vile kuna pesa, pesa zimejaa kwa kibeti, pesa zimejaa kwa simu, pesa dola mpaka dola zimejaa kwa kibeti, na mama yako ananyeshewa, na unajigamba, unapenda mama yako, unafanya nini? Uko na akili?
Hamna relationship. That's my point. Mtoto yako na do, but hamna relationship. Sijui kama mnanielewa ama nazingua. Like, you need to have a relationship with your kid in order for her to feel your sympathy unataka feel. In order for her to feel like she should give this money to you. Na hii entitlement uko nayo, madam, like you have a lot of entitlement. Uko na entitlement kwa pesa ya mtoi mwenye hukumpea shit. Juu kumlisha, kumvisha na kumake sure ni shelter, hiyo ni duty ya paro. Hiyo ni duty ya parent. Yake kuwa hapo mkidinyana na buda yake mkizaa. So what's going on, man? And I pray to God nisai kuwa mzazi wa aina hiyo, bro. Ifike mahali, because me I know some of my friends, they are in the same situation. Kwanza madem ndo kwa hiyo situation mbaya. Umekaa hivi na dem, the father calls her, the father, not even the mother, the father calls her, tells her, ati unajua hata jana tulilala hivyo, hata hatukukula, ati sijui nini nini, tuko tu na mahindi, hatuna hata pesa ya kwenda kushaga. Buda ako ocha, but anapigia msichana wake. The girl has to go up and down. Na ndo msichana ameingia tu tauni, anajaribu kuhustle. Mzae ndo anampigia simu. And the mzae knows this chile doesn't have mbele wala nyuma. Ina frustrate them. That's why wanaingia kwa hiyo form za wababa, only mashabiki, OF, wanaingia kwa hizo vitu because pressure ya home, pressure ya home, kitu yenye nafanyanga mademu anafanya decision za umbwakni, mademu wenye ni smart, smart ladies, but they end up making stupid mistakes is because of family pressure, pressure kutoka home from the village. The father, mother, whoever is in the village is pressuring her. Then number two, if she has a kid, alafu ati by mistake ati huyo mtoi sijui anaishi na madhe. Uhu. The pressure yenye itakuwa kwa life ya dem ni nyingine mwenda. Huyu dem alikuwa na madola kwa kibeti, but she wouldn't give it to the mother because her feel hiyo sympathy mother anataka feel. And the reason is hawakuwa na relationship. That's I can be wrong, but that's how I know. Mabeshte yangu wenye hawana relationship na wazazi wao, they behave exactly like that. Someone can make like 100K, but hata tuma hata shilingi home because they don't have a relationship. And I'm not saying I'm a good guy ati mi hutuma. Hapana, mi hutuma on based on urgency, like what happened. I don't just send money bila reason. Like what happened? Something has to happen for me to send money. Because pia I know parents, African parents, they are very difficult to deal with because same thing, communication. Mtu anaona like he's always right ama she's always right. So ina bring a lot of distance between. If you're African and you and your parents have a good relationship, man, congratulations. It's good for you. But for some of us, we have to work on our relationship. And me, I thank God nilirealize hiyo kitu mapema and I started working on my relationship. So with the parents. So Fulu has to work on her relationship with her mother.
Ama wenye unawaelezeanga wana wazazi wasaidiange wazazi wao. Nimewahi ona ati Cindy amekaliza mama yake kwa platform, anamuongelea maneno ya nyumbani, ama na Benta anaongea maneno ya nyumbani, ama nani huyu anaitwa nani? Wote hao wenye wakina Nyako wanaongeleanga mama zao nyumbani.
Vile wewe unanianikanga. Unanianika na wewe kunianua. Kumdoma na pepe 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 kwa TikTok na mimi nalala kama umbwa, hata umbwa ya mzungu ina rangi hivi.
Ah.
Unaniambia nini?
Hey.
Yeye ulise wanaume wenye unalokota hata kwa masteji, lakini mama yako akihangaika, ukafikiria hiyo ni sifa. Unafikiria hiyo ni sifa? Na ni kila mtu unapata unamuelezea uji ya mama yako, uji ya dada yako. Dada yangu ni mmoja. Alinifanya akanifanya akanifanya. Sisi ndio followers. Madamu tukome.
Ah.
Na nimekuambia kuanzia leo tukome.
You see, hiyo kelele, like growing up with that noise, hizo kelele za madhe zinafanyanga mtoto kuwe na anxiety nyingine mwingi na personality ya ufala. Una breed Jeffrey Dahmer bila kujua because of these keleles, man. Hii makelele, hizo makelele hizo ndo zinafanyanga mtu anafikia mtu ana grow up na PTSD, ajui hata alitoa wapi, anxiety, bipolar, sijui nini, some mental health issues zenye hata yeye mwenyewe.
Hiyo mdomo yako kama unatafuta followers enda Amerika.
Yes, sir.
Panda ndege vile ulipanda Mombasa, ukaenda Mombasa, ukafanya CV zako, ukafanya
Is she jealous of her kid? Is she jealous?
ujinga yako, tafuta followers na mdomo yako na akili zako tano. Lakini mimi nitoe kwa TikTok. Na nimekwambia kuanzia leo, uji yangu na ujinga yangu ndiye nilikulea ukafika hapo. Kizungu unaongea, mimi ndio nilitafuta. Hawajui vile nilikuzaa na hawajui vile nilikulea na shida, hawajui nilikuwa nalala nje ndio kunifungia. Ndio nilale saa hii kama umbwa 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 umbwa. Nanyesewa. Jua kiwake inanichoma, nalala kama umbwa. I think umeona kwangu. Na anasimama kwa nguvu ya kwako estate pale fedha na kuongea ujinga. Anikome vile alikoma matiti yangu.
Hey.
Ngojea wananchi wakupigia simu nimekufa, lakini simu yangu utaona. Lakini ngojea maneiba wakwambia kositi mochale, ndio kuja ukijiririza kwa barabara, onue sanduku ya 200,000, oniweke ndani ya sanduku, onizike na maarifa, maana TikTok wakipiga mapicha, wakisema sema mama ya Kibe, mama ya Fulufulu amezikwa na heshima. Lakini mimi mwenyewe nikiteseka kwa hii dunia. Saa hii nimekuambia ukweli. Hizo pesa zako ngojea unue sanduku. Nunulie neti yenye itazikwa ndani.
Hey.
Nimekwambia na nimekusomea. Unikome na unitoe kwa platform yako hiyo. Tafuta followers na njia zingine. Lakini mimi nitolee kaswende na ujinga yako yenye uko nayo wewe.
Kaswende tena.
Wasichana.
So unaona, like she doesn't even sound like a parent. Like paro huwezi ambia like you can't do that. Especially kwa internet where the world is watching. Like hutaki kuanikwa but wewe unamwanika. So what's going on? Okay, this is what I can tell this girl, man. Avoid kugombana na mzazi. Hiyo nayo imakingi sense. Ukigombana na mzazi ni kama kupush ukuta. Haiwezi songa. Just do your best. As a daughter, you have a role in her life. Just play that role. Generosity yako ikuwe na limit. Usikuwe pia too generous, usikuwe not generous. Just have a generosity yenye iko na limit. Mjue vile mtamanage life yenu. Shida zenyu msolve internally, si ku expose kwa TikTok na kwa internet. You get? So this mama vile ana sound ni as if jealous of your money, as if the money that you are making is supposed to go to her, because ako like, uko na madola kwa kibeti, badala usaidie na mama yako. Does she know kenye mzungu alikuwa anakufanyia ndo akupe hizo dola? Does she know kenye mzungu alikuwa anakufanyia ndo akupe hizo dollars? You get? She doesn't know. Maybe you are going through some horrible things, man. Who knows? Plus, it's your money. You should spend it however you like. You have the right to your money. You have the right to spend your money whichever way you want. Hakuna mtu anafaa kukupressure. Una get? Yeah. But don't argue with the parents. Don't argue. They don't understand. Hawezi understand. They don't come from the same place where you come from, like mentally, like reasoning. Reasoning your parents is very different from your kids. You can be, think you are right and know you are right, but to her, you will always be a kid. But anyway, let's hear.
Watu wameshinda wakiniongelelea vile ati napanua mkuma nijinyongeshe. Hataki kujua nataka nimpe do. Nimekataa, sitajinyonga, niko na mtoto na sitaki mtoto wangu anione nikilia hivi. Anataka niende nilale na wanaume nimpe do. Kama mtu amesikiza hiyo video vizuri, huyo mzazi amenifika mwisho. Na hiyo si nyumba pale analala, ako na nyumba pale Makongeni na hataki kuenda. Nilimwambia hadi nimkodeshe nyumba. Huyu mama ataniua bure. Nimechoka na siwezi taka kuquit sahi na maisha yangu. Nani atakaa na mtoi wangu? Si, okay. Najua hapa TikTok watu wanapigananga vita.
Ah.
Vita za watu hujui. Imagine mama yako mzazi.
Sipati ataka huyo. Unafanya ni sound kama mukaya.
Ni nini huyo mama hajanifanyia haki? Sijui hata nianzie wapi kuongea.
Ah.
Huyo mama huyo, kama sina shilingi. Wenye wajaona hiyo video ndio tuwaone. She's bitter.
Yeah, tumeona.
Kama sina pesa ananichukia kweli kweli huyo mama. Ako radhi nipeane hata matako yangu nimpe pesa. She does not care. Ajali. Nimeona mimi hata sikuwa najua video iko. Nimeshinda nikifanya usafi yangu na niliwa cut off. Juu hata nikikuja kuongea TikTok watu wananiambia Fulu, cut hao watu off, watakuua na pressure. Nikawanyamazia. Juzi nilikuwa nimeenda kukula na mtoto wangu Bama, Jamal, after ameacha kugonjeka gonjeka. Nikaenda kukula na mtoto wangu Bama. Vile nilienda kukula na yeye hapo hapo Bama ni karibu na place yenye mamangu anauzianga pombe. Eh? Nikaenda nikakula na mtoto wangu Bama. Mtoto wangu akaniambia anataka kuona mtoto wa sister yangu. Akaniambia anataka kuona mtoto wa sister yangu. Nikampeleka kwa mamangu. Kumbe mamangu ameningojea hivi na maneno. Oh mama, haki ya Mungu, nikianza kueleza kenye mama amenifanyia hapa na nyamazanga tu hivi, aki sina hata nguvu. Sina. Hiyo house tour yenye anaonyeshana hapo hiyo nyumba ya mabati, hapo si kwake. Ako na nyumba fanya.
Oh, madhe mama tu kuunda content ama nini? Like, how can you go out of your house then find a kibanda then ujirecord useme hapa ndo naishi? Hey, hata kama alikuwa msee jina. Hey, madhe is doing a number on you, man. But if you have a kid, you say you have a kid, just be better than your mom. Just be better to your kid than your mom. Don't one day wewe pia usikuwe crazy kaa yeye, like as you said. Mi simjui na sikujui. We just know the story that is going on. Like we can just hear the story from both of you. But it's not good. Hizi vitu inabidi msolve internally. Like this internet thing will give you too much pressure. Too much pressure. There will be too much pressure. Doesn't make sense. Nani madhe yako radhi uze rasa umpe do. Like wazazi bana, simkalisheni pia mzazi mwenzenyu chini. Like TikTok siku hizi imejaa wazazi. Cheki wazee wa TikTok, mwendeni mkalishe huyo madhe chini muonge na yeye. Then mademu wa TikTok wakae chini na Fulu waonge na yeye pia. Then you just solve this thing out of the internet, man. Hey, it's too much, too much for me, too much information, too much, too much drama, man. It's too much sense. And mimi najua life ya ghetto. Life ya ghetto, kama umelelewa ghetto, kama ni msee umelelewa ghetto unajua. Wewe unajua life ya mademu wa ghetto vile huwa inakuwa. Like you know how it happens. Mademu anaanzanga wakiwa wazuri, reaches a point where ana discover, hey, I need to eat, I need to dress, I need to, you know. Then inafika mahali the family ni kind of lean towards her, like just depends on her. Especially kama ni firstborn ama just ako of age. The family ni kama inamlalia sasa. Now she has to go out there, look for bread and bring it back. Na kama anasema ukweli, like she has been helping her, na asipokuwa na do is when she's bitter.
towards her and she's hungry and stuff kama hizo. The commandment says respect your father and mother, like respect your parents. But tunaangalia concept. What does the concept? What is the situation? Do you have to respect the parents who abuses? Let's say, for example, a father who abuses his daughter ama his kids, he abuses them sexually. Like mzazi anabaka mtoto. Do we have to respect him? Mzazi ana abuse the kid. Do we respect the mzazi even if ana abuse the kid? You get? Then you have to remember one thing also. Your parents are just like people. They are just ordinary people who had sex then you were born. They can make mistakes. The title parent, the title mother or father doesn't give someone superpowers or superhuman abilities. They can just fuck up as the rest of us. They can be a bad parent, a good parent, average. They're just ordinary guys who are figuring out life as they go. So, hii story ya kusema, oh, parent is always right. Oh, don't nini with your parent. Oh, don't. Okay. Don't argue with your parents, especially on the internet. Don't exchange words with your parents, because ni kaa kusukuma ukuta. To them, you'll always be a kid. Na ipate mzazi yako close-minded, like akili yake inamuonyesha tu yeye ndo ako right. You can't make sense with such people. Wewe anza kuform relationship na mtoi wako sahi. You said you have a kid. Start building a relationship with him. Ndo time yenye atakuwa mkubwa ako na hiyo sympathy yenye wewe umekosa ama hiyo connection yenye wewe umekosa na your parent. Just build a better connection with your kid and move on. Always remember, parents are just people. Ordinary people who walidinyana then ukazaliwa. Hakuna kitu special. Then also parents need to understand, mtoto huja mwekea foundation, mtoto huja mpatia kitu other than manguo, which is compulsory, food na shelter. It's your duty. Even education, it's your duty. Stop making it a big deal as if sisi tulisema, like nika mtu yeye alisema afanyiwe ama alikulazimishwa ufanyiwe. Don't make it a big deal. It's your kid. You could give birth to her. It's your duty to feed her and to, you know. Then the kid also has a duty to the parent. Sawa? But misunderstand hizo duties. You have a duty to your parent and she has a duty to you. Duty yake ikiisha, wewe uko na duty yako towards her. But she has to appreciate the little that you give her. You get? Like, according to your uwezo. Hufai kusaidia mtu shingo upande. You're not supposed to help someone like pretending like you want to help but you don't want to help. You end up helping anyway but you don't want. Haina baraka kusaidia mtu shingo upande, haina baraka. If you want to help someone, help them from your heart. Kama haufeel kwa roho, heri hata ukae tu na roho yako, because haitakusaidia hata it has no blessings on the eyes of God, because if God knows your heart, he knows that umetoa hii pesa kuficha aibu or because of people. Remember, parents are ordinary people just like you and me, and they can make mistakes. And also you can make mistakes. You can be wrong, she can be wrong, you can be right, she can be right. Either way, but just work on your relationship. Work on your relationship. Just work on your relationship. There are a lot of people who out there, they don't have a relationship with their parent, with their parents. And the parents, they don't know this. African parents, as long as wamekutupia hapo food, education na shelter, wanaona everything is okay. Then ukianza kuwa resent,